Watu walio na ulemavu nao huthamini na kufurahia kushiriki katika mazoezi ya viungo na michezo kwa jumla licha ya ulemavu wao. Kuna msemo usemao ulemavu haumaanishi kushindwa kimaisha, na ndio sababu wachezaji soka hawa walemavu kutoka Uganda wanajizatiti kuipeperusha bendera ya nchi yao. Wanasoka hawa wa timu ya kambumbu ya walemavu wa viungo ya Uganda ambayo inajiandaa kushiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano yatakayofanyika Angola mwaka ujao, wanadhihirisha kuwa michezo ni fursa nzuri kwao kuonyesha si tu vipaji vyao, lakini pia ari yao kuondokana na unyanyapaa.
Hatuwezi sasa tena kukua hapo tukue na pengine tuseme wale wao wazima wako namna hii. Hata sisi sasa tunajisikia na ulemavu yetu, kwa juu tunaweza katoka, tunaongea, tunaweza kacheza. Tena wale wanatushinda nini kama sisi pia tunaweza kacheza?
Kulingana na mwasisi na kocha wa timu hii iliyoanzishwa mwaka 2014, vijana hawa wana imani kwamba watafanya vyema katika michuano hiyo, kwani wameanza kujiandaa mapema.
The boys are capable of training because they love this sport, so I found them interesting. I believe they can match up with different teams of Angola, Ghana, Ethiopia and Egypt.
Kuna timu za aina hii katika mataifa kadhaa ya Afrika yanayozingatia sana maslahi ya watu walio na ulemavu. Lakini tatizo ni kwamba kutokana na uwezo haba, kama ilivyo katika kufadhili michezo, timu hii inakumbwa na mashaka yayo hayo. Katika soka ya watu walio na ulemavu, timu hujumuisha wachezaji 7, huku kipa akiwa ni yule aliye na ulemavu wa mikono. Wachezaji hawa hutumia magongo maalum ya walemavu ili kuweza kuwa na uwezo sawa wa kusakata dimba.